Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen hivi karibuni. Kama unakumbuka vizuri, tulishawahi kuzungumzia issue ya mtu mzima Diamond Platnumz kukopi moja kati ya ngoma kutokea pande za Nigeria, ambayo hii ngoma inakwenda kwa jina la Essence, ambayo ni ngoma ya WIZKID pamoja na Tems. So ni bonge moja la ngoma slowly, ni kama vile ina radha za rhythm, na ni moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana na imetrendi mpaka Marekani. Watu wengi sana wamevutiwa na ngoma hiyo. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba mwamba kutokea pande za Nigeria, kutokea kaskazini, sorry, kutokea magharibi mwa Afrika, namzungumzia WIZKID Ayo, amezidi kufanya maajabu na kuzidi kuwashangaza wasanii wengine kibao kutokea pande hizi za Afrika. Kumbuka tu kwamba WIZKID bwana ni moja kati ya maartist ambao wameshawahi kupata tunzo zenye thamani kubwa zaidi duniani. Tunzo hii inafahamika kwa jina la Grammy. WIZKID ndiye msanii ambaye ameshafanya collaboration na wasanii wakubwa sana kutokea Marekani, kama vile Drake na Beyonce. WIZKID ni msanii ambaye hivi karibuni tu ametoka kuvunja rekodi kwa kuuza tiketi zaidi ya tiketi 2000 huko Uingereza ndani ya dakika 8 tu za mwanzoni. Nazungumzia show ambayo inayofanyika pande za Oxygen Arena, moja kati ya kumbi kubwa kabisa duniani za burudani. Nazungumzia zile sehemu ambazo wanaendaga watu kufanya show, watu wakubwa kwelikweli, miamba haswa kama vile wakina Ed Sheeran na wasanii wengine wa quality hiyo. Ambapo ukumbi huo bwana umetengenezwa tokea mwaka 2001 mpaka mwaka 2003, unafahamika kwa jina la O2 Arena au Oxygen Arena, ambao ukumbi huo bwana unabeba watu zaidi ya watu 2000, sorry, zaidi ya watu 20,000 kama sikosei humo ndani. Yani ni kwamba watu wanaweza wakajazana kupitiliza, lakini WIZKID bwana tokea atangaze kwamba anataka kwenda kufanya show pale na akawapa watu link ya kwenda kununua ticket, basi moja kwa moja ni kwamba ticket zilikuwa sold out ndani ya dakika 12 tu za mwanzoni. Hicho ni kitu ambacho ni kama vile amevunja record. So ukiachana na hilo basi, ukiachana na wasanii hao ambao wameshawahi kufanya nao kazi kibao kama vile wakina Chris Brown na wengine wengi, huyo ndo msanii ambaye ana trend sana na anakubalika sana kule Marekani kutokana na ladha ya mziki wake umekuwa ni tofauti sana. Na hivi karibuni tu ni kwamba ngoma yake hii hii ya Essence imeshawahi kukopiwa beat na kila kitu kutoka kwake Diamond Platnumz, na watu wakamshambulia sana Diamond kuhusiana na hiyo copy and paste ya wimbo huo wa Essence wa WIZKID, na hiyo ngoma haijatoka mpaka leo. Lakini ukiachana na hayo ni kwamba leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update hii hapa kuhusiana na WIZKID kwamba bwana amepata nafasi adhimu kabisa ya kufanya kazi na moja kati ya malejendari wa mziki, kipenzi cha wanadada, kipenzi cha watu wengi, msanii ambaye ameshawahi kutrendi na kutrendi na akapitiliza. Namzungumzia Justin Bieber, ambaye huyu bwana ni moja kati ya wasanii ambao hata kama akikaa kimya kwa mwaka mzima, akija akitoa ngoma huwaga always in hit song. Na hivi karibuni bwana, this time around ni kwamba WIZKID bwana amepata nafasi ya kufanya kazi na Justin Bieber na kazi tayari ishafanyika. Ngoma inakwenda kwa jina la Essence, ambapo humo ndani bwana kuna WIZKID, kuna Tems pamoja na Justin Bieber yeye mwenyewe. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Justin Bieber ameposti hiyo cover photo ya wimbo huo ambao nadhani itakuwa ni kama remix. Yeah, of course hii ni remix ambayo amefanya Bieber pamoja na WIZKID na Tems. Ngoma ambapo yeye mwenyewe WIZKID, sorry, yeye mwenyewe Justin Bieber ameposti katika ukurasa wake wa Instagram na ameandika kwamba thank you for letting me jump on the song of the summer, Essence remix out now. Kwa hiyo it means kwamba bwana hii ngoma sasa hivi ishatoka na Justin Bieber amesha wa notify watu kwamba wafahamu tu kwamba hiyo ngoma imetoka. Hiyo ndo the latest post kutoka katika page ya Justin Bieber sasa hivi, mtu ambaye ana followers zaidi ya milioni 188, na ngoma hiyo bwana tokea posti hiyo cover photo ni kwamba pia vile vile of course amemtag Tems na pia vile vile amemtag WIZKID Ayo, na pia vile vile hiyo ngoma sasa hivi ina takriban views, hiyo posti tu iliyopostiwa sasa hivi tayari ina takriban like zaidi ya milioni 1, na kiukweli inaonyesha kabisa kwamba hii ngoma bwana itakuwa imemfanya WIZKID afahamike zaidi, kwa sababu of course tokea apate hiyo Grammy amekuwa na ametengeneza imani na wasanii wengi sana wakubwa. Sasa hiki kitu bwana ni kwamba hapa Bongo kime hit different, yani kila mtu ameshangazwa sana, na sasa hivi kila page unayopita utakutana na hiyo issue ambapo watu wengi sana wanaizungumzia kwamba star mkubwa ulimwenguni Justin Bieber amemshukuru WIZKID kwa kumpa nafasi ya kushirikiana naye kwenye wimbo wake wa Essence Remix ambao umeshatoka siku hii ya leo. Justin Bieber Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram huku akiambatanisha na hiyo cover ya wimbo huo wa Essence. Bieber amewashukuru sana WIZKID pamoja na Tems kuwepo katika hiyo ngoma. So hiki ni kitu kizuri sana na hii inaonyesha kabisa kwamba sasa hivi bwana mambo yameanza kuwa moto kweli kweli baada ya hii ngoma kuanza kusambaa kiasi hiki mpaka watu wa Marekani, wasanii wakubwa kama hawa wakina WIZKID, wakina Justin Bieber wameanza kupa mziki wa Afrika nafasi na wanautazama kwa karibu sana. Kwa hiyo kwa wakati huu hapa, hii ni wanaita ni season ya summer, hii ni summer season. WIZKID ameamua, sorry, Justin Bieber ameamua bwana afanye kazi na WIZKID. So ni kitu ambacho wasanii kutoka hapa Bongo nadhani wanatakiwa wajifunze kutengeneza vitu originally kiasi kwamba vinavutia watu wengine, ila ukiwa una copy of course hakuna mvuto tena, kwa sababu ni kitu tayari kimeshafanyika. So hii ni kitu cha kujifunza sana. So kuna watu wengi sana hapa wamekuja hapa wameweka post, wameweka comment zao kuhusiana na hiyo issue ya WIZKID kupata nafasi ya kuombwa kufanya remix na Justin Bieber. Huyu hapa Mbalulu Official TZ amesema bwana, huku tunaachia mapiano mbili mbili. Bibi Kidude underscore amesema bwana, msanii wetu kazi screenshot tu, kazi ni ku screenshot tu. Huyu amemzungumzia hapa, naona hapa wote wamezungumzia watu tofauti tofauti. Kwa mfano huyu Bibi Kidude underscore amesema kwamba msanii wetu kazi ni ku screenshot tu, yani anamzungumzia Diamond Platnumz. Ni kwamba hivi juzi tu alikuwa anaongea na Snoop Dogg kwa kupitia kama kitu kama FaceTime nadhani, akawa na screenshot ile conversation. Na huyu alisema kwamba huku tunaachia mapiano mbili mbili. Huyu ni Harmonize ameahidi kwamba anataka kuachia mapiano mbili ndani ya usiku mmoja. Huyu hapa mwingine anaitwa Chris Unique 564 amesema bwana Jealous umeshaisikiliza? Ameuliza hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Safu Khan amesema kwamba sasa huku tunapiga nao picha tu. Yani huku bwana sisi wasanii wetu wa Bongo wanaenda tu kupiga picha na wasanii wa mbele, lakini kazi hatuzioni. Lakini tumsikilizie Diamond kwa sababu inaonekana kama vile ameshafanya kazi na watu wengi, na hivi karibuni tu ametoka kubasti na kusema ukweli kwamba hajapiga picha na P Diddy, lakini walionana na P Diddy, na kama Diamond ameonana na P Diddy na kuna vitu amefanya, basi obviously kutakuwa kuna vitu vizuri vinakuja katika album ya P Diddy. Ukumbuke katika album ya Diamond Platnumz, ukumbuke tu kwamba P Diddy ndiye aliyekuwa producer wa album ya nadhani kama sio Twice as Tall basi ni The Africa Giant. Nazungumzia album ya Burna Boy ambayo imechukua tuzo ya Grammy. Kwa hiyo ni kitu kizito kweli kweli iwapo kama mtu mzima Diamond Platnumz ameonana na moja kati ya malejendari sio tu katika music bali pia vile vile katika business na katika production ya muziki kama vile Puff Daddy, wanamuita Sean Diddy Combs au wanamuita kwa jina lingine Love au Diddy. Yani namzungumzia P Diddy. So ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hili bwana, weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.